Kwa hivyo mbali na hilo, lakini tumetoa elimu nyingine, watu wametuelewa, na kuna baadhi ya wananchi ambao wamekuja, migogoro ni ya muda mrefu, lakini tumewaambia tu kwamba tutayachukua kwa sababu mengine yanataka tupate ufafanuzi zaidi, lakini tunaomba tu tupate ushirikiano wao, kwa sababu sio kwamba tumekuja hapa alafu tunakuja kumtafuta mtu hatumuoni. Tumechukua namba za simu, tutakwenda kuyafuatilia zaidi. Kuna mwingine kama nilivyosema hapa, kuna mwingine anakwambia mimi nataka hivi nifahamishe, na tunashukuru, na ndio maana tangu mwanzo nikasema kwamba kuna mengine hapa hapa tunaweza tukayatatua. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa DC kuwa na sisi tangu mwanzo, na wewe mwisho ikawa na wewe ni pati ya sisi, kwa sababu naona mwisho tena na wewe na kikao kwa ajili ya kusikiliza changamoto. Lakini niwashukuru sana wananchi kwa ushirikiano wao ambao wametuonyesha, na kwa kweli hii wizara ni yenu, Wizara ya Ardhi ni wizara ya wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo pia msisite kama kuna tatizo lolote, sio kama tumekuja leo hapa kwamba tukiondoka kuna changamoto msituletee. Sisi tunapokea changamoto na tunazifanyia kazi. Sema tu nirudie kwamba sio kama leo leo tutatatua yote. Kuna mengine, kwa sababu kuna mengine anakwambia mimi kiwanja changu mtu keshajenga. Kwa hivyo lazima tutafute ambaye kajenga ili sasa tukae kwa pamoja tuwasuluhishe. Wewe mbona umeenda kujenga kiwanja cha mwenzio, wewe ni kwa hivi. Kwa hivyo lazima tumpate naye mjenzi ambaye pengine hapa leo hayupo. Kwa hivyo mimi nirudie tena kwa kusema nawashukuru sana, lakini naomba mashirikiano.
Imani yetu ni kwamba lile lengo ambalo tumelikusudia kuja kulifanya hapa tumelifikia, kwa sababu wote waliokuja hapa walikuja kwa lengo maalum na hawakuondoka, walihakikisha kwamba wanakutana na watendaji na kueleza zile changamoto ambazo zinawakabili katika sekta ya ardhi kwenye maeneo yao. Na tumepata kusikia changamoto mbalimbali, malalamiko mbalimbali ambayo mengi yao hata wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri umepata kuyasikia, na tumepata kujifunza vitu hata sisi wenyewe kwamba kama wizara kupitia kamisheni tuna kazi kubwa ya kufanya, hususan katika suala la uelewa kwa wananchi juu ya masuala haya ya ardhi. Watakiwa wafahamu vitu vingi sana.
Nilisema Mheshimiwa Waziri nizungumze jambo moja ambalo kwa kweli sisi kama wananchi wa Zanzibar tumekuwa tukiingia katika hasara kubwa. Tumekuwa na maeneo mazuri sana kwa uwekezaji, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya kukosa elimu, maeneo yale tumekuwa tukiyauza kwa bei ya chini sana, na makampuni makubwa yanakuja yanawekeza. Ni faida kwa serikali, lakini tungeweza na sisi kama wananchi tungeweza kushauriana na wale wanaotaka kuwekeza, tukapata hata kama ni 3%, 5% katika uwekezaji ule, basi angeweza kutusaidia katika umri mrefu wetu sisi. Lakini
Pongezwa kuja kutoa taaluma ya namna gani ya matumizi ya ardhi na mambo yapi ambayo yanatakiwa mwananchi ayafanye katika matumizi ya ardhi. Kwa hiyo hiyo imetoa uelewa mpana kwa wananchi wetu, hasa katika eneo hili tukuja hapa eneo la Pwani Mchangani, ambao tumewakushana wananchi kutoka shehia ya Kandwi, Pwani Mchangani yenyewe pamoja na Matemwe Kusini. La pili, wamekuja kutoa taaluma hiyo, lakini pia kusikiliza changamoto.
Kwa kweli nimefarajika sana kuja mheshimiwa wetu anahusiana na mambo ya ardhi. Leo hii imekuwa ardhi ni kero kubwa ambalo linaweza likatuvurugia amani na utulivu uliokuwepo katika ulimwengu. Na amani na utulivu kusema kweli inahitajika kwa kila kiumbe ali hai. Mpaka mnyama anayekwenda chini ya ardhi anahitaji amani na utulivu. Leo ardhi imezua changamoto nyingi sana, na kwa kweli ni historia hasa kuona kwamba zile changamoto zinashughulikiwa na viongozi ndani ya ziliko changamoto zenyewe. Hili nimefarajika sana mimi kwa kiasi kikubwa sana kwa serikali zetu hizi. Mimi naomba hili swala lisiwe la mwanzo bali liendelezwe kuzifuatilia kabla hazijavuruga amani na utulivu uliokuwepo katika nchi yetu. Na vile vile naiomba serikali kero zifanywe kazi kadiri ya zilivyo, na vile vile inastahiki kutoa taaluma kwa wananchi walio wengi kuhusiana na mambo haya yanayohusiana na ardhi.